Hii ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Mtazamaji wa Haleluya TV Online, basi ni siku nyingine tena ambayo nakutana nawe katika sehemu ile ya shuhuda. Leo katika madhabahu takatifu ya Mungu hapa kanisa la Omega Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga amefundisha somo zuri sana ya kwamba ili uweze kufanikiwa basi Mungu ataleta mtu karibu yako kwa ajili ya kuweza kukufikisha pale ambapo unakusudia au unatarajia kwenda. Mimi hapa majina yangu naitwa Lucas Masungwa, na katika madhabahu takatifu ya Mungu hii hapa ninaye mtu ambaye pia ana shuhuda, ambayo shuhuda hii basi itakuinua wewe ambaye inawezekana umelala kitandani kwako, inawezekana umekaa nyumbani kwako umekata tamaa na kufikiri kwamba mambo hayawezekani tena. Kupitia ushuhuda huu ambao utakwenda kusikia muda sio mrefu, basi hakika Mungu atakupa kuanza na hatua mpya kwenye maisha yako. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tueleze majina yako, lakini pia tuambie ulikuwa unasumbuliwa na nini ambacho kimekutesa kwa muda huo ambao utakuwa umetujulisha.
Naitwa Justina Frenki.
Justina, ulikuwa unasumbuliwa na nini mpaka umekuja hapa kanisani? Ilikuwaje kwaje mpaka ukafika hapa kanisani?
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo langu la mguu wa kushoto. Yaani nilifungiwa POP, ulikuwa umevunjika.
Uko kuvunjika kulitokana na nini?
Kulitokana na sababu ambayo nilikuwa naenda kumsaidia mamangu kazi ya kutoa madeli kwenye kuku. Nilivyokuwa naenda kutoa madeli, kuna njia ambayo nilipita ili, yani sikujua kwamba kama ilikuwa ina shimo. Nilipita vizuri, lakini baada ya kurudi nilianguka. Mguu wangu wa kushoto uliingia kwenye shimo, huu mguu wangu wa kulia ukarudi nyuma, alafu mwili ukakaa mbele. Nilivyoanguka hapo, cha kwanza kabisa nakumbuka niliita neno mama. Nilivyoita neno mama, sikuongea kitu chochote. Ile mama sasa akawa anashtuka, nini nini, kuna nini? Alivyokuwa anakaribia, nikawa nasema mguu wangu. Nikawa naunyanyua. Kuna neno ambalo nilisema kwamba sitoweza kutembea tena. Nilivyotoa mama pale akaja, wakawa wananisaidia kuniinua. Kwa kweli mguu ulikuwa umevimba sana. Pale mama ndo akawa anaanza sasa, kama alikuwa tuseme amepanic. Akawa anasema tutafanyaje sio hivi na hivi. Baba akasema hivi, sijui kwa tumwache, labda atakuwa hajaumia, labda akateguka. Kwa sababu kama amevunjika usiku au baada ya masaa atasema kwamba mguu unamuuma. Nilikuwa nimekaa sebuleni, nikawa nimenyosha mguu wangu juu. Nilivyonyosha, baba akawa anasema lakini mguu mbona hujaanza kuuma, utakuwa tu umeteguka. Nikamwambia sawa. Lakini mama akawa anasema lazima niende hospitali. Nikamwambia hamna shida mama, nitapona. Akaniambia hapana, lazima uende hospitali. Kwa sababu baba alikuwa anasema kwamba mguu wangu ulikuwa umeteguka. Nikaingia kulala usiku wa saa 8, mguu ndo ukaanza kuvuta. Yaani hata kwenda chooni nilikuwa nataka niende chooni nikawa nashindwa, najivuta hivyo hivyo kwa sababu kwenye kisigino mguu ulikuwa nikiukanyagia unauma. Hivyo nikawa nimeenda chooni, kurudi napo ndo nikawa nimekaa, sikukaa kwenye kitanda, nikakaa chini kwenye tiles. Nikawa na kama ile kushika ushika kwa sababu nilikuwa nimewekewa mabarafu na nikawa nimewekwa bandage. Nikawa na ushikashika. Baadaye nikapanda kitandani nikapata usingizi. Asubuhi cha kwanza kabisa mama alikuja. Akaniambia vipi mguu? Nikamwambia mguu usiku umeniuma sana, lakini sasa hivi Una nafuu. Akaniambia basi jiandae tuendelee kwenda hospitali. Baada ya hapo naye bibi akatokea. Bibi yangu mzaa baba akatokea, akawa yani ile alivyopewa taarifa usiku hakuweza kuja. Akaja asubuhi. Akawa ananiambia vipi, imekuwaje? Nikamwambia hivyo nimedondoka lakini nitapona. Neno langu kabisa kuu nilikuwa nasema nitapona. Sasa ile kupeleka hospitali, cha kwanza kabisa kwa sababu nilikuwa sina bima, nilikuwa natumia cash. Hivyo akasema kwamba unatakiwa uende ukalipe kwa dokta. Nikaenda ili kumuona dokta, nikaenda kulipia, tukaenda kumuona dokta. Kumuona dokta, baadaye akawa anavishika vidole vya mguuni. Kuvishika hivi akasema hapa kuna tatizo. Wakawa wananiuliza nimeumia muda gani? Nikamwambia ni usiku. Kwa nini hukuweza kuja usiku? Nikamwambia ilikuwa ni usiku sana. Akasema usiku sana wa saa ngapi? Nikasema ni saa 4. Hivyo kwanza walianza kulalamika, saa 4 ni usiku sana, kwa nini hujaja tokea jana? Nikamwambia hamna. Hivyo wakaniandikia kwamba niende nikapige x-ray. Nikaenda kupiga x-ray, nikarudisha majibu. Daktari akasema kwamba kuna mfupa wa nyuma umeachia. Yaani ilikuwa inatakiwa ikae hivi, kila mifupa yake yote imeachana.
Imeachana.
Hivyo kama nikiweza, walikuwa wanasema kwamba kama nikiweza nifanyie operation au niwekewe POP. Hapo hapo walivyosema operation nikakataa, yani nilitingisha kichwa.
Kwamba ulikuwa unaogopa au
Yaani nilikataa. Daktari akasema hivi, yani watu wengi wanasema wanakataa operation lakini wana tatizo kubwa. Nikasema hapana, naombeni tu mnifungie hilo hilo POP. Akasema sawa, nikaandikiwa POP. Hilo POP ilikuwa ni kwa muda wa wiki moja, ni ile la kurudisha yani mguu ukae sawa, yani upunguze uvimbe kwa sababu ulikuwa umevimba sana. Nikaekewa la wiki moja ambayo ilikuwa nilienda Jumatatu, nikaenda nikarudi Jumamosi. Kurudi Jumamosi hivyo hivyo, yani ile kurudi wananiwekea ile POP ambalo la kukaa muda mrefu, mguu na yenyewe ulikuwa yani hujakaa sawa. Daktari akasema inabidi aekewe tu hilo POP. Nikaekewa POP hivyo, nikaambiwa kwamba wiki ya kwanza hamna kushusha mguu juu, kushusha mguu chini, unatakiwa ukae juu. Ukikaa sehemu yoyote ile hakikisha unaweka mto, mguu unakaa juu. Nikamwambia sawa. Wiki ya pili akawa ananiambia wiki ya pili nayo unaweka mguu hivyo hivyo juu, lakini uwe unaanza ile kukanyagia kama mtoto, yani ile kama mtoto anayeanza
taratibu taratibu ile
hivyo. Na wiki ya tatu uwe unakanyagia ile kama unaukandamiza, uwe unakanyagia kwa nguvu. Nikamwambia sawa. Nikaanza hivyo, nikaanza wiki ya kwanza hivyo, lakini ile kabla ya wiki haijaisha nilikuwa, kwa sababu nilikuwa na lile dude la kutembelea, nikawa ile nakanyagia ile kipole pole pole pole. Wiki ya pili napo mama akawa ananiambia kanyagia kabisa tu, kwa sababu una hilo dude, kandamiza mguu chini ili ukae sawa. Nikamwambia sawa. Nikawa nakanyagia hivyo hivyo. Wiki ya tatu lile dude sikulishika tena, nikawa nakanyagia mimi mwenyewe ile nakanyagia nakanyagia, lakini nikienda vibaya mguu, yani hiyo sehemu iliyovimba.
kama unatuonyesha
Haya, wiki ya tatu ilivyofika, nakumbuka sikumaliza mwezi kwa sababu niliwekewa hilo la POP ile la kwenda paka mwezi, niliwekewa tarehe 17, lakini nikaja nikatoa tarehe 13 ambayo ilikuwa Jumamosi. Nilivyotolewa, kwanza nilikuwa, kwa sababu hiyo mama alikuwa anang'aniza niende nikatolewe Jumamosi. Nikamwambia mama, mbona tarehe zijafika? Akaniambia twende. Nikamwambia lakini sawa, acha tu nikatolewe kwa sababu masomo yenyewe nilikuwa niko chuo. Nikasema masomo yenyewe yamenipita, ndio wenzangu wananifanyia kazi, lakini lazima niende nikarepresent group na test lazima nikafanye. Akaniambia ndio. Sasa nikawa na ile, yani ile furaha ya kwenda kulitoa. Jumamosi ilivyofika hiyo tarehe 13 nikaenda kutoa. Kwanza daktari akawa ameniita, akaniambia mguu unausikiaje? Nikamwambia mguu nausikia vizuri. Daktari mwenyewe akaanza kusema, akaniambia kwamba Watu wengine wanaogopa sana kurudishiwa POP. Wanasema tu mguu unaendelea vizuri. Nikamwambia mimi mguu unaendelea vizuri, mbona nakanyagia, lakini sijajua ndani kama mguu utakuwa umekaa sawa. Akaniambia dokta akasema hivi kalitoe, kaniandikia, nikaenda kulipia, likaenda kutolewa. Kutolewa sele aliniandikia kwa dokta mwingine. Sasa nilivyoingia kwenye iko chumba, alikuwepo dokta pamoja na nesi na mimi. Mama yangu alikuwa ametoka. Kwenda kutolewa sasa ile wanalitoa. Kwanza POP lilikuwa gumu. Nikawa nasema POP ni gumu hivi. Akaniambia hivi, lakini lako mbona gumu hivi? Dokta mwenyewe alikuwa anasema, anashangaa. Mbona POP lako ni gumu hivi? Nikasema hivi, sijui. Sasa ile baadaye alikuwa na nini? Analikata bila kuweka kichuma, kwa sababu sio anatakiwa aweke kichuma ili alikate. Akawa anakata bila kuweka kichuma. Akawa anasema hivi, ukisikia limegusa kwenye ngozi niambie. Alikuwa anasema lile dude ni kama lile la kukatia, sijui niseme kitu gani. Akasema hivi, lile dude likigusa kwenye ngozi haliwezi kukukata, linaacha kuzunguka. Akasema sawa. Sasa vile anakata anaona sasa gumu, akawa anasema subiri kwanza niweke kichuma ili niwe na kazana kulikata. Akawa anaweka kichuma hivyo hivyo, anapitisha anapitisha mpaka likafikia mwisho likawa limetoka. Kutoka dokta mwenyewe ile kama alishangaa fulani, mbona mguu hivi umekaa nao mwezi? Nikamwambia hivi, mguu ndio sijakaa nao mwezi, lakini bado siku kama 3 hivi. Akaniambia mwezi ufike.
Ili mwezi ufike.
Akaniambia lakini mbona mguu uko vile vile? Nikasema sina jinsi,
Vile vile kwa maana ya kwamba bado tatizo lipo.
tatizo bado lipo. Mguu ulikuwa umevimba, yani mpaka vidole vyenyewe vilikuwa vimevimba vya mguuni. Nikasema mimi naombeni tu niache hivi hivi, nitaenda, kwa sababu mama mwenyewe kashaondoka, hayupo hapa, na sina hela ya kulipia tena kwenda kufanya sijui kuwekwa POP, acha tu niondoke. Akaniambia hapana, nesi atakupeleka kwa dokta aliyokuandikia uje huku. Nikamwambia sawa. Kufika kule dokta nikamkuta hayupo. Kuulizia nikaambiwa dokta kashaondoka. Sasa kurudi hivi kwa huyo dokta mwingine nikamwambia dokta kashaondoka, lakini nikawa naambia hivi acha tu niende, mguu utakaa sawa. Nilivyosema hivyo nesi mwenyewe akasema basi jitahidi ufike salama. Nikamwambia sawa. Sasa vile ninavyotoka, unajua ile watu kunishangaa, kila mtu ananiambia pole pole. Nikasema asante. Vipi arudi tena kuwekewa? Nikamwambia hapana, narudi nyumbani. Hivyo nikawa nakanyagia hivyo hivyo. Kanyagia hivyo hivyo, nikawa nampigia mama simu pale pale nilipokuwa hospitali. Yaani hawezi amini, mama akawa apokei simu kwa muda huo. Nilipiga karibia mara 5. Nikasema acha tu hivyo. Baadaye kuna saa nikawa niko kwenye gari daladala, nikawa na chat na rafiki yangu. Nikawa naambia hivi, sidhani kama mguu wangu utakaa sawa kwa sababu nimeenda kutoa POP lakini mguu uko vile vile. Rafiki yangu akaniambia hivi, utapona, muombe sana Mungu utapona.
Na natamani kujua wewe safari yako kufika hapa kanisani.
Nakumbuka siku hiyo Jumapili, babangu usiku alianza kuumwa. Alianza kuumwa lakini sikujua anasumbuliwa na nini. Nikawa nimepata message, ilikuwa ni usiku nimelala, nikapata message kwa anti yangu. Akaniambia baba anaumwa. Anaumwa kitu gani? Nikamwambia tu itakuwa ni tatizo lake la mguu. Akaniambia mguu tena umekuaje? Nikamwambia labda unamuuma. Akasema aha, sawa. Sasa baadaye nikawa nimekaa nikasikia watu wanaongea, mama na baba, nikasikia wanaongea hivyo, wakawa wanazungumzia macho. Sasa ile nikashtuka. Kushtuka nikaenda sebuleni, nikamwambia baba nini? Akaniambia macho sitoweza kuona tena, macho yangu yanatoka. Nikamwambia macho yako yanatoka? Sitoweza kuona tena. Nikamwambia macho na nini? Akaniambia mdomo. Kwanza akaniambia kwani hauoni mdomo? Nikamwambia Mimi sijajua kama macho na mdomo ndo vinakusumbua.
Mdomo ulikuwa una hali gani wakati anazungumza nayo na macho pia?
Mdomo ulikuwa umevimba. Yaani umevimba na kama kulitokea malengelenge. Yaani ni vipele baadaye vinageuka vinakuwa malengelenge. Alafu macho yake yalikuwa ni mekundu, yaani ni macho yale ambayo sio ya kawaida. Haya, yani kitu kikanituma nenda kachukue Bible. Nikaingia ndani nikachukua Bible. Kuchukua Bible nikafungua Zaburi la 35. Nikawa namwambia mama, mshike kwenye kichwa, mimi namshika macho, mshike kichwani, mimi namshika kwenye macho. Sasa ile naanza kuomba, yani sijui ni kitu gani ambacho kilitokea, mkono wangu wa kulia yani ulikuwa unazungushwa. Yani nasikia kabisa unazungushwa. Baadaye nikaachia, kuachia baba akawa anasema umewaachia. Umewaachia. Pale kuna saa ambayo ulikuwa unaomba macho nilikuwa nasikia vizuri, lakini sasa hivi umeachia, macho bado yananiuma. Nikamwambia baba, amini, kuwa na imani na macho yako yatakupona. Sasa baadaye yani hivyo analalamika macho sijui mdomo, nikampigia, nakumbuka anti yangu alipiga simu, yeye alimtumia message. Akapiga simu, kupiga simu ilikuwa ni video call. Baba akawa ameanza kumuelezea, akamwambia Tina ananishika kwenye macho, mkono wake unazungushwa, sijui kuna kitu gani. Hivyo anti akasema hivi, nipe niongee naye. Nikawa naongea naye, akaniambia nenda kamshike baba macho. Nikaenda nikawa namshika, akaniambia hivi, nitaanza kuomba. Nikamwambia sawa. Yeye anaomba na mimi huku naomba. Baadaye anko wangu akaamshwa. Sasa ile kuchechamaa, baba anasema tena macho yanauma, yani haoni, anasema macho kama anatoka. Akaamshwa anko. Anko kuamshwa akaanza kuomba, kuomba, kuomba. Baadaye baba akasema macho tena hayamuumi, lakini akawa anakazania kwenye mdomo. Hivyo nani anko akaambia imani, kuwa na imani. Umeombewa na sasa hivi uanze kuomba mwenyewe, kuwa na imani. Hivyo. Sasa ile anti akasema hivi, lakini Tina akimwombea mkono wake unazungushwa, ni kwa ajili gani? Akaambia hebu siku kwanza na yeye nimuombee. Akaniombea. Kuniombea, nakumbuka hatukulala siku hiyo. Ilikuwa ni saa alivyoanza kujisikia vibaya ilikuwa ni saa 6 mpaka saa 11. Saa 12 nikawa namwambia baba, ingia ndani nenda kalale. Akaniambia sawa, naenda kulala lakini sijui kama nitapata usingizi. Nikamwambia hebu jaribu kulala afu kuwa na imani. Haya, asubuhi wakawa wameenda hospitali. Kwenda hospitali sasa hapo kumbe mama yangu alishaongea na mama yake Precious. Wakawa wamepanga siku hiyo waje kanisani.
Hapa sasa.
Kanisani hapa.
Okay.
Sasa Precious mwenyewe akaja kuniambia, kwa sababu ni majirani, akaja kuniambia, Tina, nimeambiwa kwamba leo mnaenda kanisani. Nikamwambia tunaenda kanisani na nani? Mbona baba na mama mwenyewe hawapo? Akasema wameenda wapi? Nikamwambia hospitali. Akasema lakini sijui tunaweza kwenda na wewe. Nikamwambia sawa, acha nipate uhakika. Precious akasema usiwaambie kwanza, itakuwa labda ni kitu chao chenyewe walichokipanga, hawataki kusema kwa mtu. Nikamwambia sawa. Baadaye mama yake Precious akaja, akawa ananiambia mama amerudi. Nikamwambia bado hajarudi. Baba nikamwambia bado hajarudi. Akaniambia sasa inabidi, ilikuwa inatakiwa uende kanisani, lakini nakubidi uende wewe, yaani usimame badala ya babako. Nikamwambia sawa. Akaniambia jiandae uende. Nikamwambia sawa, lakini nikasema sijui kwanza nipige simu kwa mama ili nijue amefika wapi, kama wakiweza kupitia ni sawa na yenyewe. Kupiga simu wakasema bado wako hospitali. Wakawa wananiuliza unaenda kwani mnaenda saa ngapi? Nikamwambia saa 10 kwa sababu ibada inaanza saa 11. Akasema sawa, wewe jiandae tu muende. Haya. Sasa ile najiandaa, tushamaliza, wenyewe walikuwa washarudi. Washarudi, nikamwambia mama, lakini si tunaweza kwenda? Akaniambia Hapana, kwa sasa hivi baba amechoka, mwache kwanza apumzike. Nikamwambia sawa. Nikamwambia baba naenda kanisani, lakini naomba uwe na imani. Akaniambia sawa. Hapo kwenye nilikuwa na chati na anti yangu wa Holland, akawa ananiambia hivi, Tina, uwe na imani, ukiwa na imani itamponya baba. Nikawa naambia hivi, na baba naye ongeeni na baba awe na imani itamponya. Akasema sawa. Sasa ile nilivyokuja hapa kanisani, kwa kweli mguu wangu yani nilikuwa siwezi kukanyagia. Yani nilikuwa nachechemea. Hata nilivyokuwa nakuja nilichukuliwa video, nakumbuka hapa hapa kanisani jinsi nilivyokuwa natembea hivyo nilikuwa nachechemea. Hata ile nikanyaga kwa nguvu mguu ulikuwa unaniuma na uvimbe ulikuwepo.
Mtazamaji, unaweza ukaona picha hizo jinsi ambavyo alivyofika kanisani kwa mara ya kwanza dada huyu, hali yake ilivyokuwa. Kwa hivyo ndicho ambacho naendelea kuelezea hapa.
Sasa nilivyokuwa hivyo nachukuliwa video nikaingia kanisani, tukawa tuna yani ibada ya mwisho tukaambiwa tusimame wageni wote. Kusimama wageni wote ndo hapo maombezi yalivyoanza. Nikaombewa. Baadaye nilivyokuja kuinuka, kwanza nilishangaa, yani nililia. Nilitoa yale machozi ya furaha ya kumshukuru Mungu. Nikasema ni kitu gani hiki? Yani kimoyoni moyoni nikawa nasema ni kitu gani? Mbona mguu naona hauna uzito? Nikikanyagia naona nakanyagia vizuri.
Watu uliingia hapo huwezi kukanyaga.
Nilikuwa siwezi kukanyaga. Sasa nikamfuata kwanza nani Prophet akasema umekuja na nani? Nikamwambia nimekuja na Precious. Sasa baadaye Precious nikaenda nikamfuata, nikamkumbatia. Nilipomkumbatia akaniambia imani yako ndio imekuponya. Nikamwambia sawa. Hivyo nikawa natembea, nikawa siamini mpaka napanda kwenye gari nilikuwa nimepelekwa, nikawa siamini. Precious mwenyewe ananiambia hivi, mguu unausikiaje kwani? Nikamwambia mbona mguu unausikia mwepesi. Haya, akasema hivi, yani ukirudi nyumbani wazazi watafurahi. Yaani hata ndugu wenyewe watafurahi. Nikamwambia ndio. Haya, nilivyorudi nyumbani, yani nikawa ile na furaha, nikamkuta baba amekaa kwenye kiti. Nikawa ile na furaha, naweza kutembea, naweza kutembea. Nikafika ndani, mama akaniambia nini? Nikamwambia naweza kutembea. Baadaye Precious akawa anasema hivi, akawa amemwambia mama nakuja. Akaenda kwao, kurudi akawa anamuelezea jinsi mama jinsi ilivyokuwa kanisa, ilivyokuwa. Mama akaniambia kuna kitu mama aliniambia kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa naumwa. Nakumbuka nilipokuwa form 4, mguu wangu wa kushoto huu ulikuwa umevimba kwenye hapa kwenye hii nini?
Kwenye maungio.
Kwenye maungio kwa umevimba. Haya, mama akaniambia hivi, akawa ameongea akasema hivi, lakini unakumbuka Tina umeacha kusali na ulikuwa unaumwa. Na haya mambo yalikuwa yanakujia ili yani yakushtue, yakupe nguvu uwe na imani tena ya kusali kwa sababu ulikuwa ushamsahau Mungu.
Na vipi hali ya baba sasa?
Tokea siku hiyo nilivyokuwa nimeombewa, yani baba alikuwa hapati usingizi kwanza. Lakini nashukuru Mungu akawa ile anapata usingizi. Saa nyingine anashtuka na kuwa na mimi niko macho. Kuna saa nakumbuka siku nilivyotoka kanisani, usiku wake alishtuka, ilikuwa saa 9. Nikamwambia baba nini? Akaniambia hapana. Akawa ananiambia mashetani wamerudi. Nikamwambia mashetani wamerudi? Wamerudi. Yaani silali kabisa na sipati usingizi. Nikamwambia sawa. Nikachukua tena, yani ni Zaburi yangu ile ile ya 35 ambayo nilikuwa napenda sana kuisoma. Nikaisoma kimoyoni moyoni kwa sababu alikuwa hataki anasema hivi sitaki kuombewa. Sitaki kabisa, wewe nenda ndani kalale.
Hivi unavyozungumza mpaka sasa, kwa maana baba bado hajafika kanisani hapa.
Baba hajafika.
Okay. Mtazamaji wa Haleluya TV, dada huyu amekuja kanisani hapa, lakini kutokana na jinsi ambavyo hali ilivyokuwa akapokea uponyaji we na kwa imani kubwa kwamba amepokea uponyaji pia kwa niaba ya baba yake mzazi. Ingawa hajafika hapa kanisani bado, lakini tunamwamini Mungu wa madhabahu hii ya kwamba amepokea muujiza wake kwa maana ya uponyaji. Na Utapata nafasi pia ya kumuona hapa hapa akiwa katika madhabahu hii. Kwa imani tulionayo kwa Mungu wetu, tunaamini kwamba atamponya na atakuja na kukanyaga katika madhabahu hii kwa ajili ya kuweza kushuhudia. Kuna watu ambao wanatutazama kupitia Haleluya TV. Wewe kama mtu ambaye Mungu amefanya mambo makubwa kwenye maisha yako, una lipi la kuambia?
Napenda kuambia wawe na imani na wawe wanamtanguliza Mungu kwa kila jambo. Hata kama tatizo likitokea, cha kwanza wamkimbilie Mungu, wasiende hospitali.
Asante sana. Ndio maneno hayo ambayo dada huyu ameyazungumza baada ya Mungu kufanya jambo kubwa sana kwenye maisha yake, uponyaji. Mguu ambao ulikuwa ukimtesa, mguu ambao aliambiwa haueleweki, unaonekana kama umevunjika ndani na mifupa ile imepishana, lakini bado kutokea katika madhabahu takatifu ya Omega, Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu aliweza kumponya dada huyu, na sasa hivi anatembea, na unaweza ukatembea hapa watu wakaona namna ambavyo Mungu amekuponya. Miguu hii ambayo ilikuwa haiwezi kutembea sasa hivi inaweza kutembea. Ama kwa hakika Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli, ni Mungu ambaye anatenda hata lile ambalo linaonekana haliwezekani katika macho ya mwanadamu. Kwa hivyo kama ametenda kwa huyu dada pia anaweza kutenda na kwako pia. Kwa hivyo nikusihi tu endelee kufuatilia Haleluya TV kwa ajili ya kuweza kupata shuhuda nyingi ambazo zitainua moyo wako, zitainua imani yako na kukufanya wewe kupata hatua mpya katika maisha yako ya Kikristo. Wewe popote pale ulipo, inawezekana ukawa umelala katika kitanda chako wakati ambapo unanitazama, inawezekana ukawa uchumi hauko sawa, lakini ukimwamini Mungu ambaye sisi tunamwamini pia, Mungu aliye hai kupitia damu ya Yesu Kristo, na kuhakikishia kwamba maisha yako yatabaki vile yalivyokuwa. Endelea kutazama Haleluya TV online kwa vipindi bora kabisa na uendelee kubarikiwa. Nikutakia siku njema.
Hii ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise.